Popote pale uliko, tuamini tunatuombe. Bwana Yesu, ni asante kwa ajili ya ukuu wako na uwepo wako. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa ajili ya majira kama haya. Yesu, ninaomba ukonekane zaidi na tukajidhihirishe. Achilia neema yako na kibali kwa ajili ya huyu mtazamaji anayenitazama, anayetufuatilia. Yesu Kristo anayefuatilia Nyota TV, naomba ukambariki na hata ukonekane kwake, ukaachilie neema juu ya maisha yake. Anayesumbuliwa na madhabahu ya uchawi ukayaondoe yote. Yesu Kristo mfalme amani, katika kipindi hiki ninaomba ukatangalie na hata ukonekane zaidi, uachilie ukuu wako na nguvu zako. Yote anayetusikiliza, yote yule anayetutazama akabarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Asante sana. Bila shaka mtazamaji, sasa tunaomba muda wako tukaweze kupata neno la siku ya leo. Mchungaji, tulisema kwamba tunaenda kuzungumzia kuhusu nguvu za maombi ama the power of prayer.
Okay.
Kama mada yetu, naamini ya kwamba watu wengi sana wanategemea maombi katika kuishi na kufanya shughuli za kawaida. Tulipoanza, hata ulipokanyaga hapa studioni, kitu cha kwanza ulichokifanya nimekipenda sana, kwamba uliomba hata kabla uketi kwenye kiti, uliomba.
Amina.
Tukianza mahubiri haya umeomba. Kwa hivyo labda tu kwa utangulizi, maombi ni nini?
Maombi ni silaha. Ni silaha ya Mkristo. Ukitaka kwenda mbali, penda maombi. Ukitaka kufanikiwa kimaisha, penda maombi. Ukitaka huduma yako ikapenye, penda maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo. Ninaweza nikasema ni silaha ya Mkristo, maanake ya kwamba Mkristo yeyote asiyependa maombi hakuna mahali anaelekea. Ukitaka kushinda vita, kumbuka ya kwamba vita ni mwanadamu anapigwa vita na anapigwa vita na mwovu Setani. Setani yuko kazini. Wakati ambapo we mwenyewe unaingia kwa maombi, unapenda maombi, hiyo ni njia moja ya kuwa connected na Mungu. Maombi ni ufunguo. Naweza nikasema maombi ni ufunguo wa mbinguni. So maombi ni kitu cha muhimu sana. Hata wewe unayenitazama, unapopenda maombi unaweza ukapenya katika kimaisha yako. Unaweza ukapenya kwa hiyo biashara, unaweza ukapenya kwa kazi yako, unaweza ukapenya hata kwa hanga. Sasa hivi unaona mimi niko na miaka 11 sijawahi gonjeka, nika upepo tu kanapita tu hivyo. Mimi nasemanga homa ni upepo. But maana ya kwamba mimi nimekaa 11 years sijawahi gonjeka. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba nimependa maombi na nimempenda Mungu. Ikiwa Yesu hakugonjeka, hata wewe ukimpenda huyu Yesu, ukipenda kila ambacho Yesu alikuwa anafanya, hautapata kugonjeka.
Hauta.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
So wakati unapenda maombi, maombi ni silaha, ni kama mwanajeshi akiingia vitani. Kama hauna hiyo silaha ya kupigana na huyu mwovu Setani, atakushinda. So inakufaa wewe upende maombi zaidi kuliko kupenda chakula.
Kwa hivyo maombi ni muhimu kuliko chakula.
Maombi ni muhimu kuliko chakula.
Umetufikia Waluhya na hata Wakisii.
Maombi ni nzuri sana kuliko chakula.
Naam.
Kwa sababu gani? Mungu hakai kimwili. Chakula ni ya kimwili, maombi ni ya kiroho. Basi Mungu ni roho. Ukitaka kumpata vizuri, penda maombi. Ukitaka ajae ndani yako, penda maombi. Penda kufunga na kuomba every time.
Ndio maana huwa tunasema kwamba tukishakula chakula cha kimwili sasa tule chakula cha kiroho, ama baada sasa ya chakula cha kiroho ndio ule chakula cha kimwili.
Cha kimwili.
Kwa hivyo kuna vyakula aina mbili ambavyo mtazamaji pia anafaa kujua.
Exactly.
Ehe.
Chakula cha kimwili unafaa ukikule kwa kukupatia nguvu. Like kwa sababu upande wangu mimi naweza sema mimi sikuli kushiba, nakula kwa kupata nguvu kwa mwili ili nisije nikaanguka. Umenielewa?
Naam.
Ama kutembea nisije nikakosewa, nikaishiwa nguvu. So ukipenda chakula cha kimwili kinakupatia nguvu kwa mwili. Ukipenda chakula cha kiroho kinakupatia nguvu kwa kiroho. Yaani vitu zote za kiroho ziko kwako.
Naam. Nimekuelewa. Ukipenda chakula cha kiroho unapata nguvu za kiroho. Niulizeje kwamba neno, wanasema neno ni chakula cha kiroho. So neno na maombi vinaambatanaje hapa katika masuala ya kiroho?
Neno na maombi, lazima upende neno, manake neno ndio linatuongoza. Neno ile ni maandiko imeandikwa ya kukuongoza wewe ukajue kile unafaa kufanya. Kama hakuna neno, huwezi ukajua kile ambacho unafaa kufanya.
So wakati ambapo unapenda kusoma neno, maana nasema na Yesu akamshinda Setani kwa neno.
Mhm.
Kumbuka hata Setani anajua maandiko.
Mm.
Ikiwa ni sadaka, Setani anajua kutoa.
Mm. Mm.
Ikiwa ni kuimba, Setani anajua kuimba.
Yeye ndiye alikuwa praise and worship.
Alikuwa praise and worship, ndiye alikuwa Lucifer kule mbinguni na akatupwa kwa sababu ya kiburi chake.
Mm. Mm.
So ninaomba uweze kujua wakati maombi unapenda maombi, ukipenda maombi unakuanga umefaulu kimaisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amina.
Amen.
So ninaomba leo tunapojifundisha haya, Yesu na akaingia ndani yetu, akatujaze na roho ya kupenda maombi, pia tukajue neno.
Mm. Mhm. Mhm. Amen. Kwa hivyo umetufafanulia, umetuelezea maana ya maombi na labda uzuri wa kuomba ambacho umesema kwamba cha kwanza tu ni kuweza Yesu atakuwa ndani yetu na ni kama chakula.
Yes.
Kuna ubora, kuna uzuri, kuna umuhimu wa kuomba. Sasa apart from kwamba ni chakula, je, kuna umuhimu wa kuomba? Maombi yanaweza fanya nini?
Okay. Wakati unaomba unapata faida kwa kiroho.
Mhm.
Utakomaa kitu ya kwanza kiroho.
Mhm.
Kitu ya pili utashinda vita za ulimwengu.
Mm. Mhm.
Kitu ya tatu, hakuna njia yeyote unaweza ukarudi nyuma kwa sababu unapenda nini? Maombi.
Mm.
Maandiko yanatuambia hapa kitabu cha Yoel.
Mhm.
Kitabu cha Yoel, tukiangalia kitabu cha Yoel chapter 2 verse 12.
Mm.
Maandiko yanasema hivi, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu nyote na kwa kufunga na kulia na kwa kuombolea.
Mm. Mhm. Mhm.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkanirudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ughalili mabaya yote.
Mhm. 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 Mhm.
Umenielewa sasa?
Naam, naam.
Wakati unapenda maombi, maombi yanaweza yakakuinua viwango vya juu.
Mhm.
Maombi ni silaha, ni silaha ya mwanadamu.
Mhm. Mm.
Wakati wewe mwenyewe unapenda maombi, penda kufunga, penda na kuomba. Maana nasema kwamba na wewe mwenyewe urarue moyo wako.
Mm.
Kurarua moyo wako ni njia moja ya kujitenganisha na mambo ya ulimwengu.
Mm.
Usirarue mavazi yako, rarua moyo wako. Wakati unararua moyo wako, Yesu anaingia ndani yako na anajaa hapo. That is why unaona wakati mtu anapenda maombi atajazwa na Roho, ataingia hata ataanza kuongea ndimi na hutaelewa anaongea nini.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Amejazwa na Roho, hayuko kwa ulimwengu, amebadilishiwa roho. Maana nasema na wakati ule mwanamke aliletewa Yesu, yule mwanamke wa kusini akaletwa kwa Yesu.
Mm. Mm.
Alipoletwa kwa Yesu akawa ametoka kutenda dhambi, na wale wazee wakasema huyu mwanamke katika Torati ya Musa anafaa kupigwa mawe mpaka afe.
Auawe. Eh.
Yesu na akaangalia hivi, akaona watu wamesha tayari tenda dhambi, akauliza swali, wewe mwenyewe ni nani katikati yenu ambaye hajawahi fanya nini?
Mm.
Kutenda dhambi?
Mm.
Umenielewa? Na Yesu hapo hapo akaandika kwa kidole chake cha chini, na aliandika maandishi ya mbinguni na hawakuelewa.
Mm.
So ukipenda maombi unakuwa connected na mbingu.
Mm. Ehe.
Ukipenda maombi njia zako zinaweza zikafunguka, hautakaa kama vile watu wengine wanakaa.
Mhm. Pale pale kabla hujaendelea na umuhimu wa maombi, inafikaje mtu anafika katika kiwango cha kuongea katika ndimi wakati ambapo yupo kwenye maombi ama katika maisha ya Mkristo wa kawaida, ni kiwango gani cha maombi ambacho mtu hufika kiasi ya kwamba anaongea sasa katika ndimi?
Okay. Okay. Okay, unaweza ukazaliwa leo, ndio wacha nizungumzie kuzaliwa ndio nikujibu hiyo.
Mhm. Mhm.
Unaweza ukazaliwa leo kiroho, ukazaliwa leo ukaendelea kugrow, ukaendelea kugrow. So the more unaendelea kugrow, the more unafika step ya kuingia kwa ndimi.
Mhm.
Huwezi ukazaliwa leo ukaokoka leo na ukaanza kuongea ndimi.
Ehe.
Ni ngumu sana.
Ehe.
Unless umebatizwa, unless umebatizwa ukaingia kwa maji, ukaingia kwa maji ndimi zikatokea hapo. Unless ukaingia kwa maombi ukapenda maombi sana, na hapo vile unapenda maombi Roho akakujaza. Maana nasema ni ukajazwe na Roho. Amina.
Amen.
Hiyo Roho ndio inasababisha uanze kuongea ndimi ambazo watu wengine hawaelewi. Ndio nikaanza kukwambia kuna roho na kuna mwili.
Mhm. Viwango. Mhm.
Kuna chakula ya kiroho na kuna chakula ya kimwili.
Mm.
So wakati ambapo unapenda maombi yanakusaidia wewe kupenya anga, anga unapenya.
Mm. Mhm. Wow. So maombi yanakusukuma katika kiwango fulani.
Kiwango fulani.
Kama hujakuwa pia katika kiroho huwezi zungumza kwa ndimi.
Huwezi kuzungumza ndimi.
Mhm.
Lazima uwe kiroho ndio ukaweza kuongea dini.
Wow. Kuna faida nyingine ya